Wydad Casablanca inamisi sana Simon Msuva katika kikosi chake kwa haya ambayo yanaendelea. Mgosi.
Ni moja katika mchezaji ambaye pia alikuwa anafanya vizuri katika klabu yake, lakini kutokana na situation ambazo zipo zimemfanya kukosekana katika mechi, lakini naamini kabisa kwamba uwepo wake pia, kwa sababu wachezaji wasajiliwa wachezaji 30 au 25 27, wote wanakuwa na umuhimu wao, lakini katika 27 au 30 ukapatikana mchezaji ambaye yupo katika first 11 anakosekana, pia inakuwa ni pengo kubwa katika swala la mchezo. Kwa maana pia naweza kusema pia Wydad inapoteza au itakuwa haifanyi vizuri kutokana pia na ule mchango wa Simon Msuva. Kwa ni kitu ambacho kinakosekana katika mechi. Lakini pia vile vile tunasema kwa timu ya Petro ni timu ambayo ilifanya vizuri katika mechi ya kwanza sababu ilicheza ugenini na ikaweza kutoa draw, lakini mashindano haya wengi wanakuwa wajipanga kutokana na home team, kwa maana kuweza kupata pointi 3 wakiwa nyumbani. Lakini vile ukiangalia pia ligi ya Angola ni ligi ambayo pia ina ushindani, ligi ambayo ni kubwa kama unavyojua kwamba kuna wachezaji wengi pia barani Ulaya, Asia washakwenda kucheza katika ligi ya Angola, na ni ligi ambayo pia inasifika kwa ukanda huu wa Afrika, kwa maana pia kifedha pia iko juu, vilabu pia vimeweza kuwekeza kwa kuweza kutangaza nchi yao pia na vilabu husika.
Angola.
Kwa hiyo kile ambacho kifanya Petro ni uhalisia wa ligi yao jinsi ilivyokwenda. Kwa mimi naamini pia wataweza kuleta mabadiliko katika mashindano haya ya Champions League kutokana na jinsi ya mwenendo unavyozidi kwenda. Kwa hiyo tutarajie pia kuona kama Magoma kwamba tunataka tuone Zamalek, sijui Wydad wakifika au washapita, hapana. Kwa hiyo ili ubora wa mashindano haya na CAF pia wanachokihitaji ni ule ushindani wa vilabu kuonekana kwamba kuna mvuto wa mashindano haya, kwa maana sio kila siku atakuwa labda Simba, sijui atakuwa Zamalek, sijui atakuwa Enyimba, hapana. Kwa maana waone ushindani uhalisia wa vilabu iwe mvuto sasa kwa wananchi, lakini pia watu ambao wanafuatilia mpira wa barani Afrika. Kwa maana hicho ambacho kinatokea na Petro ambacho nakifanya, wanafanya vizuri. Lakini pia leo tumeona mechi ya El Merreikh ambao wameweza kwenda kucheza, lakini wameonyesha kitu kwa sababu ni mechi yao ya kwanza na wapo nyumbani, lakini wametoa draw. Naamini pia katika ugeni wao mashindano haya katika makundi haya, lakini vile vile naamini kabisa mechi inayofuata watatumia mapungufu ambayo wameyafanya leo na mazuri ambayo wamefanya leo ili kufanya vizuri katika mechi inayokuja.
Uzuri.